Mungu, mambo yamekuwa ni magumu kidogo, lakini sio mbaya. Mungu atafanya wepesi, tutapata maokoto. Nimemwona yule kijana atatoa maokoto. Kabisa yani. We kijana, naomba unisubiri kidogo.
Wewe unajua kijana, baada ya kukuona nikajua kabisa Mungu ana uhitaji sahihi kutoka kwako. Unashindwa kumfuata Mungu, kuna vitu vidogo tu ambavyo unakosea na Mungu anakuhitaji. Kijana, wewe sio maskini, lakini kutokana na mambo unayofanya ndio yanasababisha wewe kijana unaonekana maskini. Hebu mrudie Mungu wako, achana na yale unayoyafanya ambayo Mungu hayahitaji. Kama ulikuwa unapenda mademo, achana na mademo, jitahidi kutafuta maokoto. Wewe sio kuwa hivi, ila Mungu ana uhitaji kwako kijana wangu. Umesikia hilo nalolisema? Umesikia? Sasa kuanzia leo na kuhitaji ufike kanisani kwangu ili nipate maombezi, nikuombee utoke hapa ulipo. Mwenyezi Mungu akufanyie maamuzi uende mbele. Sawa kijana? Haya, asante sana. Karibuni kanisani kwangu. Haya.
Kijana unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein.
Unaitwa Hussein. Safi kabisa, Muislamu. Sasa hata kama Muislamu, lakini kupata neno la Mungu haijalishi kwamba wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo. Neno la Mungu lazima ulipate ili likutoe hapo ulipo. Kwa hiyo inasema 16:32 inasema pambana sana upate unachokihitaji, na uzembe unaweza kusababishia matatizo. Kijana unataka kwa hautaki, kwa sababu pambana ili Mungu akutoe ulipo. Sahihi kwako. Unaelewa kijana? Kijana, unaweza ukapata neno la Mungu sio vibaya.
Mchungaji mstari wa beti.
Hapana, wewe unajua Mungu makusudio yake sahihi kutoka kwako. Unaelewa kijana? Nini tena?
Nimeona makosa.
Maokoto gani?
Nimeona nani?
Kijana, unasikiliza unachosema au unasikiliza?
Nasikiliza mchungaji.
Sasa Mungu anataka vitu kama hivi. Haya, tutakutana kijana, asante sana.
Nimeiona bwana mchungaji.
Umeona nini? Toa, una pepo wewe kijana, ondoka hili pepo, naomba uende nyumbani. Kijana, wewe una tamaa, alafu tamaa, subiri kijana, tamaa zinamponza mtu. Hii ni shilingi 2000. Hii 2000 tunaenda kuongeza katika ujenzi wa kanisa kijana.
Naomba
2000 unatoa macho.
jero.
Nimekupa neno la Mungu, sema asante Mungu. Hebu tamka hapo, sema asante Mungu. Safi kabisa, ukisema asante Mungu na Mungu atakujalia kijana. Ndio maana nikakuombea. Unaelewa kijana? Karibu kanisani kwangu. 2000 tunakutoka imani. Nenda bwana kijana. Hapa ni mjini. Shilingi 2000 tu kijana alimtoka mimacho, anataka wakati mimi nishaongeza maokoto. Yeye 2000 hapa kapata upako kama mara nini?